Waombolezaji na Watanzania wenzangu, awali ya yote nitumie nafasi hii kuwasilisha salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na tukio la ajali mbaya ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea mchana wa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu 2018. Pia naomba mpokee salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na Mheshimiwa Balozi Seif Eid, Makamu wa Rais wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wote hawa pia wanawapa salamu za pole. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokea taarifa ya ajali hii kwa mshtuko mkubwa na amesikitishwa sana kwa tukio hili, na ameniagiza kutoa salamu za pole kwa ndugu na jamaa waliopoteza wapendwa wao, kwa wananchi wote wa kisiwa cha Ukara, Ukerewe, wilaya ya Ukerewe na mkoa wa Mwanza, kwa pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Rais anawaombea majeruhi wote wapate ahueni mapema. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, tukio hili ni la kusikitisha sana. Ni msiba mkubwa wa taifa letu na limetuachia majonzi, maumivu na simanzi kubwa ambayo ni ngumu sana kuielezea. Ajali hii imesababisha athari kubwa ikiwemo na wapendwa wetu kututoka kwa ghafla na kwa mateso makubwa, na baadhi yao kupata majeruhi, upotevu wa uharibifu wa mali mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, taarifa za awali zinaonyesha kuwa ajali ya kivuko hiki cha MV Nyerere imesababishwa pamoja na mambo mengine kivuko kubeba mizigo na abiria wengi kuliko uwezo wake. Uwezo wa kivuko hiki, kama alivyosema Waziri wa Ujenzi, ni kubeba mzigo wa usiozidi tani 25 ambao ni sawa na abiria 101 na magari matatu ndio uwezo wake. Taarifa zilizoko mpaka sasa zinaonyesha zaidi ya abiria 260 walikuwa ndani ya kivuko hicho. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, hadi kufikia mchana huu jitihada za uokoaji zimeokoa maisha ya watu 41 ambao tunawaombea wapate uponyaji wa haraka. Kwa bahati mbaya, miili ya Watanzania wenzetu 224 imepatikana wakiwa wamepoteza uhai wao. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Amina. Aidha, kwa ushirikiano na wananchi wa eneo hili la Ukara, jumla ya miili 219 imetambuliwa na miili 214 imechukuliwa na familia kwa ajili ya kuhifadhiwa. Hivyo katika tukio hili hapa leo tutashirikiana kuhifadhi miili ya ndugu zetu 9, ikiwemo minne ambayo haikutambuliwa na mitano iliyotambuliwa, lakini familia zimeridhia miili hiyo izikwe hapa mchana huu. Lakini taarifa ambayo tumepata, mwili huo mmoja bado tunatoa fursa ya wananchi kwenda kutambua ili tuone kama familia inaweza kutambua ndugu. Wote waliopoteza ndugu hawa waliopatikana mpaka sasa, tunamwomba Mwenyezi Mungu awape subira, wepesi na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, kutokana na tukio hili la kusikitisha, serikali kwa kushirikiana na wananchi imefanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba tunaokoa uhai wa Watanzania wenzetu, kuokoa miili iliyozama na kutoa mkono wa pole wa shilingi 500,000 kwa kila mfiwa ili kuwezesha kusafirisha mwili na kwenda kufanya maandalizi ya mazishi nyumbani.
Lakini ziko hatua nyingine ambazo serikali imezifanya, ni pamoja na viongozi, vyombo vya uokoaji, vyombo mbalimbali na kufika katika eneo la tukio kushughulikia maafa yaliyotokea, wakiwemo wananchi wa hapa Ukara. Kuratibu pia utambuzi wa miili iliyopatikana, kuiandaa na kuikabidhi kwa familia tayari kwa mazishi. Hata hivyo, serikali itachukua hatua ya kuunda tume ya uchunguzi inayohusisha wataalamu na vyombo vya dola ili kuchunguza kwa kina kuweza kubaini chanzo cha ajali na wote waliohusika kutokea kwa ajali hii wataweza kuchukuliwa hatua stahiki. Tume hiyo itatangazwa wakati wowote. Lakini hatua nyingine kwamba serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuleta kivuko cha muda. Meli ya MV Nyahunge tumefanya mazungumzo ya awali na boti ya serikali ili kutoa huduma katika eneo hili. Wakati huu tunaendelea na taratibu za kuleta kivuko kingine haraka, na hii ilikuwa ni sehemu ya ombi la Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Lakini pia tayari tumewakamata maafisa wote waliokuwa wanahusika na uendeshaji wa kivuko na wenye wajibu wa kusimamia usalama wa vyombo vya usafiri wa majini, na hatua ya kuwakamata kwa mahojiano ya awali imeanza kutekelezwa. Katika kuomboleza msiba huu mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 4 za maombolezo kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 24 Septemba 2018, ambapo bendera za taifa zitapepea nusu mlingoti.